Jinsi ya kunasa wateja mtandaoni na kukuwezesha kuuza bidhaa zako na kufanya mauzo ya kuingiza faida ya 500,000 hadi milioni kila mwezi katika biashara yako. Naitwa Mr. Yusuph, ni mjasiriamali, pia ni digital marketer na anawasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mitandao ya kijamii kuweza kunasa wateja na kukuwezesha kuuza bidhaa zako na kufanya mauzo makubwa kila mwezi katika biashara yako. Kama unafanya biashara ya network marketing au ya kuuza bidhaa za afya mtandaoni na umekuwa ukitamani sana kujua mbinu au formula ambazo zitakusaidia kuweza kunasa wateja wa uhakika na kukuwezesha kuuza bidhaa zako zenye gharama na kufanya mauzo makubwa kila mwezi, basi na habari njema sana kwako. Kutokana ndani ya nakala hii nitashare na wewe mambo matatu muhimu ambayo ukiweza kuyafanya vizuri yatakusaidia kuweza kunasa wateja wa uhakika mtandaoni, lakini pia itakuwezesha kuweza kufanya mauzo makubwa ya kuingiza faida ya 500,000 hadi milioni kila mwezi katika biashara yako. Kabla sijaanza kuelezea mambo hayo matatu ni mambo gani ya kufanya, pengine umewahi kusikia mtandaoni au kwa baadhi ya wataalamu kuwa ukifanya sponsor ads utauza sana na mauzo yataongezeka, au ukaambiwa kuwa ukiposti bidhaa zako kila siku mtandaoni na ukatangaza matangazo yako katika kurasa za watu, magrupu ya watu, na kuwatumia watu ujumbe ambao wapo katika magrupu ya watu kuwa utapata wateja na utauza sana, watanunua, na mwisho wa siku umejaribu kufanya hayo lakini hakuna matokeo ambayo uliyoyapata. So nachomaanisha ni kwamba unachoenda kukiona hakihusiani na vitu vyote hivyo ambavyo umeshawahi kusikia au ushawahi kuweza kufundishwa. Namaanisha kwamba what I'm gonna share with you sio vitu vya nadharia, bali ni formula ambayo sisi wenyewe tunatumia na ni formula ambayo tumewapa wanafunzi wetu wengi na wameweza kufaidika katika biashara zao za network marketing na wameweza kuingiza faida ya 500,000 na zaidi kila mwezi katika biashara yao. Labda nikupa mfano tu. Tuna mwanafunzi wetu anaitwa Janet, tumeweza kumsaidia kutoka kuingiza 200,000 kila mwezi hadi kuingiza milioni 3 kwa mwezi. Lakini pia tuna mwanafunzi wetu mwingine anaitwa Juliana, tumeweza kumsaidia kufanya mauzo ya milioni 2,500,000 ndani ya siku 30. So ipo mifano mingi tu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba nachoenda kushare hapa sio theory, sio vitu ambavyo nimesoma kwa vitabu kisha kuja kushare na wewe kama wengine wanavyofanya. Ni vitu ambavyo nimevijifunza, nikavitesti na nikavitesti kwa wanafunzi wetu na imefanya kazi kwetu na imefanya kazi kwao. Na pia tokana nimefanya biashara ya network marketing kwa zaidi ya miaka 3, hivyo na experience tosha. So unachoenda kufundishwa na mtu ambaye amefanya biashara hiyo kuliko wataalamu wengine ambao wanakufundisha hali ya kuwa hawajawahi kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo tayari uko na biashara na uko na bidhaa nzuri za kutatua matatizo katika soko na unataka kupata wateja wa uhakika mtandaoni ambao watanunua kwako bila pingamizi na kukuwezesha kufanya mauzo makubwa kila mwezi ya kuingiza faida ya 500,000 hadi milioni kila mwezi. So unaanza wapi au unaanzaje? Kama nilivyosema awali kuwa kuna mambo matatu unayatakiwa kuzingatia, na hayo mambo ukiyafanya vizuri basi itakuwa rahisi kusimamisha biashara yako iwe inakuingizia kipato utakacho kila mwezi, inaweza kukuingizia faida ya 500,000 hadi milioni kila mwezi. So nitaanza kuzungumzia jambo la kwanza ambalo ni la muhimu. Jambo la kwanza ni mindset. Ni mindset yako. Kila kitu kinaanza na ubongo wako. So mind ni very very powerful. Ukijua kutumia ubongo wako, chochote unachokitaka unakipata. Ngoja nikwambie, kama huamini kuwa unaweza ukaingiza 500,000 au milioni 1 ndani ya mwezi, basi tambua hata ufanye nini, hata upewe njia gani, formula gani, hutoweza kuingiza kipato hicho. Na hata ukaingiza kwa bahati mbaya, basi jua itapotea tu, kwa sababu hujajiandaa kuingiza kiasi hicho cha pesa. So lazima ujiandae kuweza kuingiza faida ya 500,000 au milioni na zaidi. Kama huamini kuwa bidhaa zako kuwa hutoweza kuziuza kutokana labda zina gharama kubwa na unahofia wateja hawataweza kununua, basi ujue hata utumie mbinu gani, hakuna mteja ambaye atakaweza kununua kutokana tayari mindset yako ina hofu kuwa hakuna mteja atakayeweza kununua bidhaa zako za gharama kubwa.
So hii inamaanisha kwamba kuna imani potofu ambazo tunazo na ndizo zinazokuzuia wewe kuuza bidhaa zako na zinazokuzuia wewe kuweza kuingiza kipato utakacho kila mwezi katika biashara yako. Na hii inatokana na stori ambazo eza fikra yako inajambia au unaambiwa na wanaokuzunguka, na ndizo zinazokumaliza wewe kuweza kupata matokeo. Na stori zenyewe zinakuwa kama vile ukiambiwa kwamba unauza bidhaa hizi za gharama kubwa, hakuna mtu atakayenunua, kwamba wewe huwezi kufanya mauzo ya milioni 1, ni pesa nyingi sana hutaweza kuingiza, au huwezi kuuza bidhaa zako kwa sababu hauna ofisi, au biashara unayofanya ni biashara ambayo ni ya utapeli, watu wengi hakuna mtu atakayenunua. So mwisho wa siku tunakuwa na takataka ndani yetu na zinakuwa zinatokana na stori za uongo ambazo tunajiwekea au kujengewa na watu ambao wanaotuzunguka, watu wetu wa karibu. Sasa ili kuondokana na tatizo hili, tunatakiwa kujenga a new story. So hii ni kitu ambacho tunaitaga a limited belief. Eti kwamba hakuna atakayenunua bidhaa zako kwa sababu ni za gharama kubwa, kuwa huwezi kuingiza milioni 1 ni kutokana ni kitu kigumu ambacho huwezi kuingiza, labda uwe na bidhaa nyingi sana, au labda uwe na ofisi, au maybe uwe na mtaji mkubwa sana wa kufanya matangazo, kupata wateja wengi, ndio unaweza kuingiza milioni 1. So hayo yote ndiyo yanayokuzuia wewe kuweza kutimiza nini? Lengo lako. So kitu cha muhimu unatakiwa kwanza kuondoa hiyo limited belief. So kuanzia leo unatakiwa kutengeneza mindset yenye mafanikio. Nikimaanisha jiamini kuwa unaweza kuingiza pesa kiasi chochote kile ambacho utachokiwekea malengo, na usihofu. Nitakuonyesha formula kamilifu ndani ya muda mfupi ambayo itakuwezesha kuingiza kiasi cha pesa utakacho katika biashara yako, kutokana ndo formula ambayo tunazotumia. So jenga mindset yako. Kitu cha muhimu unachokifanya, badilisha marafiki ambao mindset zao ni ndogo, ambao hawakuamini kwamba wewe unaweza kuingiza kipato hicho, na kama hao marafiki watu wanaokuzunguka wapo katika biashara unayofanya na wao hawaingizi kipato unachokitaka, so unaweza kubadilisha. Lakini pia kitu cha muhimu, jitahidi kusoma vitabu ambavyo vitajenga fikra zako kuweza kukusaidia katika safari yako. Lakini pia jitahidi kuhudhuria sana, kusikiliza sana video za watu jasiriamali wakubwa na kusikiliza. So kitu cha kwanza ambacho ninachozungumzia ni mindset. So jenga mindset yako, jiamini. So baada ya kujenga mindset, tunaenda katika hatua ya pili.